Kristo asiogopa mauti, maana Yesu alishinda mauti. Hata wewe utashinda mauti siku ya mwisho utafufuliwa. Ongeza makofi na vigelegele kama unanielewa. Sikiliza niseme jioni ya leo, lazima ujitwishe imani ya Yesu Kristo. Lazima upigane na maadui zako kwa njia ya neno la Yesu Kristo. Hatushindani katika mwili, maana tukishindana katika mwili tutashindwa, lakini sisi tunapigana katika roho, tunapigana kwa njia ya roho, tunashinda katika roho. Hatuna woga na wachawi, hatuna woga na Freemasoni. Tunasema juu yao, tunavimba juu yao. Hakuna mashetani, hakuna kamkwela, hakuna mapepo mbele yetu tunapompa Yesu maisha yetu. Ongeza makofi na vigelegele kama unanielewa. Haleluya, haleluya, haleluya. Sikiliza nikwambie, masaa yaliyofika sio masaa ya kupakana chupa, sio masaa ya kupongezana kwamba ni mlokole kweli kweli. Saa hii iliyofika ni ya kupasuana majipu ili upone haraka uingie mbinguni. Masaa yameshaisha, masaa ya kubembelezana hayapo. Kama unahama kanisa, hama. Wachache hao ndio Yesu anawataka watakaobakia kwenye mkutano huu. Hatudanganyani hapa, hatupakani mafuta. Yesu akusaidie uimani katika imani hii. Ongeza makofi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mtumishi, ninaomba uongee kwa tafsida. Huo ni unafiki. Paulo hakuhubiri kwa tafsida. Yesu alipasua majipu, mitume walipasua majipu. Muda wa kuhubiri kwa tafsida tuachie Bongo Flava, tuachie wanasiasa. Hapa ni kazi mbele, dhambi ni dhambi, giza ni giza.